Wakiwatumikia wote katika maeneo yale, na kama alivyozungumza hapo jana Inspekta Jenerali wa polisi alisema kwamba kuwashika watu watashikwa, kukamatwa watu watakamatwa, ili mradi tu yeye anahitilafiana na amani katika nchi yetu ya Kenya. Lakini wale ambao watakuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida, basi watawachwa waendelee na shughuli zao za kawaida za ujenzi wa taifa. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa hivi sasa, ikiwa maafisa polisi wanapiga doria na kutembea katika maeneo kadha wa kadha, na kama ulivyoona kwamba kila wanapoona kwamba kuna kikundi cha watu wanajaribu kufika na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kinajadiliwa, na endapo hakuna kitu cha maana ambacho kinafanyika pale, basi wanawashauri wananchi waondoke. Ndio hali ilivyo katika maeneo hayo kwa sasa, mtazamaji, na kama nilivyokufahamisha kwamba wapo wengine ambao wako maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Kenya ili kutupa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii ni safari kama nilivyokuambia kwamba ilianzia Agosti tarehe 9 mwaka 2022 na yaliyofanyika Septemba tarehe 13 mwaka 2022 ndio yakaleta tatizo zaidi kuhusiana na kile ambacho watu wanaamini hali si shwari. Hassan Mugambi, najua kwamba uko katika maeneo ya Mathare ndugu yangu, na katika barabara ile ya Juja hususan namba 10, inasemekana kwamba hali haikuwa nzuri zaidi. Kama uko katika maeneo hayo tufahamishe, je, Juja hali ikoje? Tuliona maafisa wa polisi wamekita kambi kuanzia asubuhi hadi hivi sasa. Je, kuwepo kwao kumesitisha maandamano yaliokuwa yananuia kufanyika maeneo yale, ama kuwepo kwao bado kuna dalili za wengine kuendeleza maandamano?
Barabara ya Juja katika steji inayojulikana kama ama stendi ya basi inayojulikana kama namba 10, na hapa ndipo maafisa wako katika hali tu ya kuwarejesha wale waandamanaji ambao walikuwa wametokea katika maeneo ya Mathare na wakawa ni wenye kufyatuliwa vitoa machozi wakarudi kule ndani ambapo walikuwa wamo, lakini kuna wengine ambao wamejitokeza maeneo haya ambapo tupo kwa sasa na walikuwa wanajaribu kurusha tu mawe kwa maafisa wa usalama, na kama unavyoona maafisa wa kupambana na ghasia wako hapo na wamevalia magwanda ya kuwazuia na kurusha mawe ama wakirushiwa mawe wasiwe wenye kuumia, ndiposa wanaweza kukaribia sana maeneo ambapo wapo wale waandamanaji. Kwa sasa sisi wenyewe hatutaweza kuwa ni wenye kuwakaribia sana, lakini wanawafuata tu wale waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza hapo awali kutoka maeneo ya Mathare kujaribu kufika katika jiji la Nairobi kuelekea kuendeleza maandamano ambayo yalikuwa yameitishwa, lakini kwa sasa wamekataliwa kutoka katika eneo hili, wamezuiliwa katika maeneo yao na wanarudishwa ndani kila wanapojitokeza kujaribu tu kufanya maandamano hayo. Hapo awali walikuwa wameziba barabara hii ya Juja, ilikuwa haipitiki kama unavyoona kwa sasa. Ni magari machache tu ya shirika za habari ama mashirika ya habari pamoja na maafisa wa usalama. Magari ya maafisa wa usalama ndiyo yapo na wananchi ambao labda kwa njia moja au nyingine lazima wawe katika maeneo haya. Kama kuna mwanamke hapa anaondoka tu na mtoto wake, labda amemtoa shuleni, anakuwa ni wenye kumpeleka nyumbani. Anasema ni lazima awe maeneo haya, manake huku ndiko anakoishi. Kwa hiyo hana kwingine kwa kwenda, ameshamtoa mtoto shule na lazima awe ni mwenye kuingia nyumbani. Lakini nyumbani kuna maafisa wa usalama ambao wamezuia, hakuingiliki wala hakutokeki. Maswala ni kama hayo kwa sasa, lakini maafisa wa usalama wamethibiti eneo hili na sasa tunaanza kuona tu baadhi ya magari yakiwa yameachiliwa upande huo, kama mpiga picha wangu basi anaweza kuwa mwenye kuangazia. Wapo ambao wanarudi nyuma na wapo ambao wanaendelea tu na shughuli zao. Pikipiki pia tunaona zikiwa zinapita, maanake maafisa ambao wako hapa wamekuwa ni wenye kudhibiti hiyo hali na kuondoa vizuizi barabarani kama vilivyokuwa vimezuia tu barabara hii ya Juja. Na sio mbali na hapa, kinaya ni kwamba kinachoendelea hapa nje kinaendelea nje ya makao makuu ya idara ya jeshi la wanaanga, yani MAB ama Moi Air Base iliyoko hapa, lakini wanajeshi waliweza kuwafurusha wale waandamanaji walipokuwa katika lango lao kuu, wakawa ni wenye kuelekea upande huu mwingine wa steni hii inayojulikana kama namba 10. Lakini kwa sasa hali ni kama hivyo unavyoona Rashid.
Na nitakuwa nakuacha tu na hizo picha ili tuweze kukaribia kidogo tuone tutaweza kufikia vipi. Na hao ni maafisa tu wa idara ya utawala wa kupambana na ghasia. Kama unavyoona wamevalia magwanda kuanzia juu hadi chini yanayowapa ile fursa ya kujikinga na makabiliano na wale waandamanaji ambao kwa mara nyingi huwa wanawalenga kwa jiwe wale maafisa wa usalama wanapokuja kuwatawanya wakati ambapo wanafanya maandamano yao ambayo kwa njia moja au nyingine tunaarifiwa kwamba hayajakubalika kisheria. Kwa hiyo magwanda haya yanamkinga afisa kuanzia juu hadi chini, na unaona kuanzia kofiani hadi kwenye kiatu, wanakuwa ni wenye kujikinga tu na makabiliano yoyote ambayo yatatokea kutoka kwa waandamanaji, na ndiposa wanakaa wale waandamanaji mbali na wale ambao unaona wakiwa wakati mwingine labda hawajajikinga vilivyo, wanakuwa ni wenye kusimama mbali nao. Kwa hiyo hali ni kama hii katika barabara ya Juja. Hapo awali mambo yalikuwa sambamba kabisa, kila kitu kilikuwa shwari. Tuliona wanafunzi wa shule wakitembea wakielekea shuleni, na tuliona pia vile vile kabisa biashara ambazo unaona kwamba zimefungwa kwa sasa zilikuwa zimefunguliwa, na kila mmoja alikuwa anaendelea na biashara yake kama kawaida. Barabara hii ilikuwa na msongamano mkubwa wa magari wakati ambapo tuliweza kuwasili hapa takriban kitu kama saa 12 hivi. Kulikuwa na msongamano mkubwa wa magari hapa, watu wakiendelea na shughuli zao. Lakini muda mchache uliopita baada ya waandamanaji kutoka katika bonde hili la Mathare, mambo yakawa ni kama yalivyo sasa. Magari yakawa machache na yakawa hayawezi tena, yakawa ni yenye kupita baada ya waandamanaji kufunga barabara hii. Lakini maafisa hao wamekuwa ni wenye kuondoa yale mawe ambayo yalikuwa yamefunga barabara, na sasa tunaona kwamba shughuli kidogo zinaendelea, lakini taharuki bado imetanda, manake wengi wa waendeshaji wa magari ambao hutumia barabara hii hawajui ni vipi ambavyo haswa hatma yao itakuwa na iwapo watakuwa ni wenye kupitia barabara hii. Ndiposa unaona ikiwa iko jinsi ilivyo. Kwa hivyo mambo ni kama hayo kwa sasa.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi. Naona kwamba ngavu inatupiga chenga, lakini asante sana kutueleza mengi zaidi kwamba vurugu zilikuwa zimetokea mapema, zimeshuhudiwa, hali ikawa si shwari, wakajaribu kuweza kuweka mawe barabarani, lakini maafisa wa polisi wakaingilia kati na kuhakikisha kwamba hali inarudi kama ya kawaida. Hapo ni stage ambayo inajulikana kama namba 10 katika maeneo yale ya Juja, barabara ya Juja. Hivyo basi ni shughuli ambayo inaendelea kule Mathare. Na kama Hassan Mugambi anavyosema kwamba yuko karibu anaendelea, na pia maafisa wa jeshi pale walijaribu kuhakikisha kwamba wale waandamanaji hawasogelei ule upande wa lango la kuingia katika kambi ya jeshi. Hivyo basi wakahakikisha kwamba kidogo wanaosukuma waende ule upande mwingine tofauti. Kumbuka kwamba hii shughuli ambayo inaendelea hivi